Tuchukulie mtu kwenye kupiga kura. Ili mtu awe mpiga kura anahitaji kuwa na miaka mingapi?
18.
18.
Yeah, na ndo age ambayo imekuwa recommended.
Na mtu ili apate kitambulisho cha taifa anahitaji kuwa na miaka mingapi?
Pia 18.
18. Inahitaji kuwa Mtanzania ili upige kura. Ni lazima uwe Mtanzania ili uweze kupiga kura.
Lazima uwe Mtanzania, yeah.
Kwa hiyo inamaanisha ni lazima uwe na kitambulisho cha taifa.
Cha taifa, yeah.
Si ndio? Na unahitaji kuwa Mtanzania ili uweze kupiga kura na unahitaji kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hivi vitu viwili vyote vinaambatana kwenye kitu kimoja. Anayepiga kura ni lazima awe Mtanzania.
No.
Kwa hiyo sina haja ya kadi ya kupigia kura iwapo mimi tayari ni Mtanzania na nimequalify miaka 18, kwa sababu sikipati mpaka nifikie miaka 18.
Ni Mtanzania, nina kitambulisho miaka 18
So what's the essence ya kuweka vitambulisho viwili? Yaani maana iko wapi ya kuwa na kitambulisho cha mpiga kura na kitambulisho cha mtu cha taifa, ambacho hizi ni namba mbili zinamuidentify mtu, namba mbili tofauti.
na cha taifa?
Tufanye hivi tu,
Sababu kabla hujaendelea, kweli hamna essence. Kwa sababu unaweza ukaenda sehemu, kwa mfano mimi nilitumiwa pesa juzi hapa Western Union.
ndio.
Nafika pale nampa kitambulisho cha kura, cha nani, cha uraia.
Uraia,
Maana ndio ninachokiona kama kina tija zaidi, sababu cha kura ni kwa ajili ya uchaguzi.
ndio. Uchaguzi peke yake,
Sasa kile nampa hivyo, ananiambia bwana, hichi tutumia. Natumia kipi? Ananiambia hapa unacho cha kura?
chakula.
Cha kura sina. Kwa kaka, hela nimeikosa.
Sasa haya ni matatizo, haya ni matatizo kwa sababu serikali imetumia kodi ya wananchi kufanya ya mazoezi yote, lakini pia ukiangalia unaona kwamba serikali inajijaza mzigo wa kuwa na database, data nyingi kwa ajili ya mtu mmoja.
Zimetumika pesa pale kwa ya mtu mmoja tu
Una data yangu ya passport ambayo ni tofauti namba na mpiga kura, kitambulisho cha mpiga kura.
na
Una data ya namba yangu ya mpiga kura ambayo ni tofauti kabisa na kitambulisho changu cha taifa.
cha taifa.
Tutengeneze namna ya kuwa na namba chache. Umeona?
Yeah.
Hata hapo kwenye hiyo mambo ya kitambulisho cha mpiga kura na nini, utaangalia hakuna essence, na ndio maana tunapata watu wengi wageni wanakuja wanachukua vitambulisho vya taifa, wanakuwa wanajiita Tanzania kwa sababu hakuna mfumo maalum.
Wanajiita Tanzania.
Mind you, vitu vyote vinaweza vikafanyika kwa mfumo mmoja. Wanaweza wakachukua mtu anapozaliwa information yake ichukuliwe iingizwe RITA ama ni NIDA moja kwa moja. Kwa hiyo RITA na NIDA wawe ni kitu kimoja.
Yeah.
Information mtu anapozaliwa ikusanywe, iingie kwenye system. Mtu yule anapofika miaka 18 automatically anaenda ku apply, kama atakuwa Mwanza amemove wapi, ana apply kuomba tu popote atakapokuwa. Una apply tu kuomba kwamba nipo mkoa huu, nataka kitambulisho changu nikipokee hapa.
Unaomba bwana, njoo upige picha, shughuli imeisha.
Basi umemaliza.
Yeah.
Automatically Mtanzania hahitaji kuwa na kubebana na certificate nyingine kuonyesha kwamba ni Mtanzania ili apate kitambulisho cha kupiga kura ama cha taifa.
Yale ni yale mambo yale mpaka ukaapie yake Mungu, mimi na mimi Mtanzania.
Umeona sasa? Kwa hiyo unaona kwamba kumbe hamna maana zoezi kama lile la kuenda kuhama mkoa mpaka mkoa, kuharibu pesa ya wananchi halina maana kama tunaweza kuanza kuchukua data tangu kuzaliwa kwa mtu. Inamaanisha mtu hawezi kuforge, huwezi kuforge
Hakutakuwa na forgery hapo kwa sababu
kwa sababu lazima data zako ziwepo tangu kuzaliwa. Kwa hiyo sasa ukifanya hivi tunaweza tuka create kitu kinachoitwa personal number.
personal number
Kila Mtanzania akawa na namba yake binafsi. Yaani mimi nikitaja personal number yangu unapata details zangu zote.
ipo kwenye database maana yake.
Tutengeneze hicho kitu. Tukishatengeneza personal number, hapo personal number itaweza kuapply labda sasa kwenye kitambulisho chako cha kura kinaambatana na personal number yako. Ambacho hatuna haja kusema kitambulisho cha kura, nasema kitambulisho kimoja cha taifa.
Sasa kitambulisho kimoja tu maana yake itabidi cha taifa
Cha taifa eh. Kama ni cha taifa ndo ninachopigia kura kwa sababu tayari kina qualify miaka 18, kina qualify Utanzania wangu, kina qualify kupiga kwangu kura.
Tanzania kiwe kimoja tu,
Kimoja kinatosha.
na hicho hicho ndio kiwe na nanili na hiyo personal number yako
Na personal number. Personal number ina apply pale sasa.
ndio
Sasa nikupe logic ya personal number sasa.
ya hiyo personal number. Maana unajua na kusikiliza hapo bado kama sijakupata vizuri.
Hujanipata vizuri. Sasa ukinani utaniambia. Sasa